JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi. Hapa tunazungumzia mustakabali mzima wa maisha ambayo watu wanayoishi na vile vile mapenzi ambayo sisi tunaishi nayo pia. Mimi hapa mtangazaji wako Kaborinyo Fanja, ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana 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 sana.
Kwa sababu yule mama ameomba talaka kwa sababu kaona aliyoyakuta hayuko radhi nayo. Mwanaume naye akasema hivi, wewe siku na kuchukua hatukuwa na kikao, tulikuwa wawili. Lakini laiti ingelianza kikao cha kwanza cha wazazi, si ndivyo? Akaweka kikao cha pili cha ushenga wa harusi, cha tatu ni rahisi kutoa talaka. Hata shehe anakurupua kusema talaka fanya hivi, hawezi kumwamrisha toa talaka. Ushahidi wa kwanza hawaujui. Ina maana yale ni makosa ya wazazi.
Sasa
Unapokubali kufungisha mtoto ndoa, tayari na wewe umeshajiridhisha. Pana wazazi wanawezesha kusema hivi, bora litoke, limenichokesha.
Bora litoke,
Limenichokesha.
Wanaamua bora wamtupie huyo.
Wamtupie huyo. Na yeye yule anafika kule anakuta cha moto. Kwa hiyo ina maana kwamba tayari pale mwafaka wa kusema talaka wanakuwa kama anakomoana. Wewe ulikuja kwa kunikomesha na mimi talaka sikupi.
Wakati wewe umekuja unanikomesha mimi na mimi taraka sikupi. Unajua kwa sababu gani? Tulipokutana ndio tutakapoachana. Mzee, haki ya Mungu halai. Hii ni mada. Ni mada unatakiwa wewe uizungumzie katika ufanisi, ufikiri katika kichwa. Mzee kaongea vitu vimoja vikubwa sana. Mzee, kwa jina unasema unaitwa?
Naitwa Rashidi Hamisi.
Rashidi Hamisi.
Kwa jina maarufu la nyumbani ni Mafumba.
Mafumba. Mzee umeoa?
Nimeoa.
Una miaka mingapi ndani ya ndoa?
Ndani ya ndoa huu mwaka wa 40.
Kwa kibaru. Bwana. Bwana.
Fika hata kwa balozi. Hatuna hata kikao.
Bwana, twende kwanza kwa balozi tukakae.
Wala kikundi cha wazazi tunakaa. Tunawasumbua wa nini? Nilioa kimaadili. Nilianza kwanza kukupeleleza.
Bwana. Hii ni JL TV. Kipindi ni Maisha na Mapenzi. Haya ndo maisha ambayo sisi tunayahitaji na mapenzi ambayo wazee wanatuambia sisi sasa miaka 40. Tutoke twende kwa mwenyekiti, tutoke twende serikali za mtaa, mjumbe njoo tuzungumze, hawana. Je, wewe na mimi leo hii kinachotutokea ni nini? Ni kwa ufanisi kweli tunakutana, angari kweli tunakutana, ama tunakutana kwa sababu tunakutana? Hii ni JL TV na mimi Kaborinyo Fanja. Mimi na wewe leo tunaishije? Tunafanyaje? Wakati ndoa zetu mara leo linaweza likaporomoka, kesho tukarijenga, kesho kutwa likaporomoka, kesho kutwa tukarijenga. Mzee, kabla hatujamaliza kwa hizi hekima zako ulizotugea, mimi mwenyewe vile vile umenifungua katika hizi hekima. Je, wewe unashughulika na nini sana?
Mimi bwana, shughuli yangu kubwa ni tiba asili.
Tiba asili.
Kabila langu ni Mnyamwezi. Ni mtu wa Tabora.
Mtu wa Tabora.
Ndani ya kazi yangu hii sio kwamba nimeiokota au nilienda kufundishwa, ya ndani ya familia ukoo.
Ndani ya familia ukoo. Je, wewe matatizo haya yanakutana kwamba watu wanakuja, bwana mzee, mimi ndoa yangu bwana inatetemeka, inafanyaje? Unawaambia kwa hisia, kwa formula gani?
Yani kama mtu amekuja ndoa yake inateteleka, yani anahangaika, yani ushauri wangu mkuu anione, nitampa elimu.
Sawa. Mzee bwana, na haya yote ina maana hapo unapata picha. Pata picha, ina maana katika ufunuo wa akili yako kwamba mzee anayoongea anakwambia katika hali ya utamaduni, anakwambia katika hali ya kiubinadamu kwamba hii ndoa yako na hivi kwa sababu una mapungufu haya na haya na haya, lakini ndoa yako kuna watu wenye husda, chuki, kijicho, hawataki ndoa yako ifike. Hawa sasa ndo mzee anakutana nao, anawaelekeza kwamba sasa hapa tunapiga hiki, hapa ni mwisho kabisa. Na hii ni JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi. Ni mimi hapa Kaborinyo Fanja, ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana. Asante mzee wangu.
Haya, asante, nashukuru. Karibu sana.
Asante.